Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimetokea bwana leo kimeshangaza watu wengi sana. Na hii sio leo, imeanza tokea siku ya jana jioni, na kama unakumbuka vizuri hili sakata bwana lilianza muda sana mara tu baada ya Harmonize kutangaza kwamba atafanya show kuanzia tarehe 4 na tarehe 5. Hii itakuwa ni tamasha la Harmonize ambalo ameliita kwa jina la Afro East Carnival ambalo lita happen pale Tabata. So of course tamasha bwana lime happen siku hii ya leo. Pia vile vile kilele chake itakuwa ni siku ya kesho. Lakini kuelekea katika tamasha hilo kabla ya tarehe hizi kuwadia, ni kwamba tarehe 4 hiyo ambayo alitangaza Harmonize, ambapo Harmonize aliandika kwamba I just afu pia vile vile ukachana issue hiyo ya kutangaza hivyo mara tu baada ya Harmonize kutangaza hivyo kwamba tarehe 4 ni kwamba atafanya tamasha hilo la Afro East Carnival. Diamond Platnumz naye pia akaja akasema kwamba siku ya tarehe 4 hiyo hiyo na yeye pia ataachia EP. Akasema maana katika post ya Diamond aliandika kwamba yes, March 4th 2022, my first EP in music life, guess the title. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP ya kwanza katika maisha yangu ya kimziki. Unadhani tuiitaje? Aliandika hivyo Diamond Platnumz. Sasa baada ya hivyo bwana ni kwamba watu wakawa wamenote kama vile Diamond anataka kuzima upepo wa tamasha la Harmonize. Hivyo basi Harmonize naye pia akatangaza pia ataachia siku hiyo hiyo wimbo wake, ambapo hapo ndipo alipoweka hashtag ya Bakhresa. Na tokea since that day ni kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa akiwa anafahamika kwa jina la kwa hiyo nickname ya Bakhresa. So ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize kupitia naye pia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba I just recorded a song of the year dropping 4th March 2022, one day before biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with me this special one. Alafu akaweka pale hashtag Bakhresa. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize naye pia alitangaza kwamba siku hiyo hiyo ataachia wimbo wake. Diamond anaachia EP, yeye Harmonize anaachia wimbo wa Bakhresa. Lakini pia vile vile the next day Harmonize anataka kufanya hiyo show ya hiyo Carnival, tamasha la Afro East Carnival. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Sasa siku ya jana ni kwamba Harmonize, Diamond bwana akaposti blank, akaposti posti fulani hivi, yani inaonyesha rangi tu ya orange. Baada ya hapo akabadilisha mpaka profile picha ya Instagram account yake, akaandika pale hashtag FOA, yani 4. Sasa watu wakawa wamesha note kwamba hiyo ndio inawezekana ikawa ndo title ya EP. Of course Diamond bwana hapa chini akaandika kwamba it's the EP hashtag guess the long form. Yani hiyo ni hashtag ya EP ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina hilo la FOA, yani 4. Sasa amesema kwamba hiyo ndo hashtag ya EP yake. Sasa amewapa nafasi watu wakisie kwamba kirefu chake itakuwa nini, yani hiyo FOA. Ukiachana hiyo pia vile vile posti nyingine ambayo inahusiana na hivyo vitu sasa kuhusiana na upande wa Diamond Platnumz, tulikuwa tunatarajia kwamba siku ya leo ndo angeachia hiyo EP, lakini tukaona kimya. Na of course Harmonize mambo yake yanaendelea vile vile, ratiba ziko vile vile, ni kwamba show jukwaa lishafungwa, show inafanyika leo na siku ya kesho ndo kilele, lakini huku Diamond amebadilisha mawazo. Kwa hiyo EP yake ameamua kwamba asiiachie siku ya leo na ametangaza tarehe nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz bwana ameposti ile hashtag ya EP yake 4 FOA, alafu hapa chini akaandika kwamba tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022 4 for the EP hashtag, ameandika hivyo Diamond. Sasa hiki kitu bwana kimewaboa watu wengi, wameona kama vile Diamond bwana amemkwepa Harmonize. Kwa sababu leo ilitakiwa aachie EP, lakini nikaona kama vile mambo au upepo wote umekwenda kwa Konde. Watu wanadai kwamba ameamua akwepe na kubadilisha tarehe. Sasa watu wengi sana kiukweli hawajafurahishwa na uamuzi ambao ameufanya Diamond Platnumz kubadilisha tarehe ya kuachia EP yake, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kulizungumza hili swala negatively baada tu ya Diamond kuposti kwamba ameamua kubadilisha tarehe ya EP hiyo. Ni kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli, kwanza kabisa amesikitika, amesema kwamba da, huyu jamaa yani Tulivyosubiri sasa, kumbe na yeye pia ana mipango yake. Kuna mtu hapa anaitwa Huncho Pablo 3 amesema kwamba kiukweli jamaa amekuwa muongo sana nowadays, atuweke kote huko fans wake, then he comes up with this stupid stuff. Lins Lot amesema kwamba bwana, mimi nashangaa tena imekuwa tarehe ngapi tena, tarehe 11, huyu jamaa anazingua. Bwana, ni kwamba watu bwana wamekerwa. Hawa ni mashabiki lakini kwa sababu mtu kama anatamani kazi ya Diamond itoke, ina maana kwamba ni anamkubali Diamond na alikuwa anategemea kwamba kazi hiyo itatoka anytime soon, lakini mambo yamekuwa tofauti. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba yes, ni headline za nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita amebadili profile picha yake katika mtandao wa Instagram na kuweka rangi ya orange pekee, yani rangi ya machungwa. Haikuishia hapo, hitmaker wa wimbo wa Gidi pia vile vile amechapisha picha kadhaa na video zenye muonekano wa rangi huo bila kuweka caption, lakini baadaye kwenye video akiweka caption inayosomeka kwamba Diamond Platnumz 4 EP, yani 4 EP by Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile jambo lililoibua maswali kwa baadhi ya mashabiki. Ikumbukwe kwamba siku ya tarehe 4 March ndiyo siku rasmi ambayo mwanamuziki huyo alitangaza kuachia EP yake hiyo, lakini amegairi mpaka mnamo tarehe 11 mwezi wa 3. Bwana, hayo ndiyo mambo hivyo jinsi yalivyo huko mitandaoni. Watu wameshangazwa kidogo na maamuzi ya ghafla ya Diamond Platnumz, na hajasema sababu ya yeye kubadilisha tarehe ya kuachia EP yake hiyo, hajaweka sababu wazi kwamba ni nini hasa kimesababisha yeye aamue kupostpone swala zima la kurelease EP yake hiyo. So wameandika zaidi, kuna page nyingine hapo wameandika kwamba bwana, EP iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi pamoja na wadau wa mziki barani Afrika, for the EP kutoka kwa Diamond Platnumz sasa hivi rasmi itatoka mnamo tarehe 11 mwezi March mwaka huu 2022. Diamond ametujuza hilo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unahisi kirefu cha 4 ni nini? Unahisi EP hiyo itakuwa ina ngoma ngapi? Na hata kuwa postponed kwa tarehe, yani kugairishwa kwa tarehe kutoka tarehe 4 mwezi wa 3 mpaka tarehe 11 mwezi wa 3, unahisi ni nini? Unaungana na watu wa mitandaoni kwamba wanaodai kwamba Diamond amebadilisha tarehe kutokana na kwamba ameona kabisa kwamba upepo kwa Harmonize yeye na tamasha lile la Afro East Carnival, au atakuwa na sababu nyingine tofauti. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu pia kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.